Mimi kwanza sio raia wa Tanzania anipe kazi kwa ground gani? Kwa sababu raia wa Tanzania ndio wanapewa kazi kwa serikali ya Tanzania. Mimi chenye naweza kutaka kupata kwa mama labda nikuwe goodwill ambassador ambao anaongea mema kuhusu Tanzania. Hiyo tosha, lakini kazi nitapataje? Kazi ziko na nchi yangu hapa. Nikitaka kazi sinaenda kwa William Samoei Ruto ananipa kazi.
By the way, talking of that, talking of that,
Kwa for your information, unajua mimi sitakangi kazi for your information. Mimi unajua sitakangi job.
Hutaki kazi?
Mimi I don't want nini na
talking of that, umeguza, nilikuwa narudi
Eh?
Yes.
hapa Kenya.
Yes.
Wewe ni balozi wa anaitwaje?
William.
Ehe, si balozi.
Ani wewe hujui paka president wako huyo. Hayo ni madharau anajaribu kuongea hapa hivi. Ati balozi wa huyu bwana turudi, wacha weka
Unajua ajuangi
Aya, sasa
heshima. Rudia, sema balozi wa William Samoei Arap Ruto, sema hivyo.
balozi wa President William Samoei Ruto.
hajaizoea job kama hiyo ya kwanza.
So, shehe, President amekuwa akiappoint new cabinet secretaries, members wengi wengi pale.
Yes.
And kuna watu walikuwa wanatarajia labda Cassypool atatokea hapo katikati.
Yes. Yes. Yes.
Hatujaona, wewe ni mtu wa karibu sana wa rais wetu wa Kenya.
Yes. Yeah.
Na nimesikia ukisema kuwa upendi kazi. Ina maana labda amekuofa
Wacha nikwambie kitu moja, nilikuwa na Rais William Samoei Ruto kwa State House na mliona kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Kama kuna rais ambao ni muungwana, rais ambao ni mstaarabu ni William Samoei Ruto. Mimi nikitaka leo hii kazi ya serikali hii nchi haiwezi nichukua dakika moja kupiga simu kupata kazi ya serikali.
Ah, uongo.
Mimi nakwambia shehe, mbona nimetoka kwa Ramadhani siwezi kuchukua babu. I cannot struggle to get government job.
Sasa mbona upewe job Tanzania?
Mimi Cassypool, mimi ninakurudilia na nikuambie, nikitaka kazi ya serikali nchi hii ya Kenya hainichukui hata dakika ngapi moja mimi kupata kazi. Sasa wewe sema kwa vile Malaika Aznur mtu mwenye mpumbavu. Sikiliza, nakurudilia na nakurudilia, nataka unisikilize statement clearly. Today if I want government job in this country, it will not take me even 5 minutes to get. But kazi ya serikali iko na taratibu ya kwamba hauwezi kufanya siasa, hauwezi kupiga mbwembwe, hauwezi kusafiri kuenda Tanzania kufanya tena siasa Tanzania ama kufanyia Mama Samia Suluhu kazi, kwa sababu wewe ni mwajiri wa serikali. Sasa mimi niko passionate kuhusu Mama Samia Suluhu, nataka Mama Samia Suluhu ashinde uchaguzi wa Oktoba, na mimi ni influencer kutoka Kenya. Mimi siwezi kuchukua kazi ya serikali kama na serve Mama Samia Suluhu, kwa sababu itani limit kusema mema na mazuri, kwa sababu kuna tarakimu za kazi ya serikali, huwezi kuenda kuongelea vitu tofauti. So mimi nilikataa kazi ya serikali ndio ni serve Mama Samia Suluhu mpaka kuwe Oktoba. Mama Samia akishashinda kiti, mimi nakuwa sasa kazi ya serikali naweza kutaka, and then for what? Mimi nakula na kunywa, nataka kazi ya nini? So kutafutia wakupewa hiyo kazi ikusaidie kwa maisha yako. Mimi kazi ya serikali nisaidie na nini? Nipate 500,000, 500,000 sinaweza kupata ni dakika moja, nikitaka kupata napata $5,000. 1 million ni nini kupata?
Ah.
Mimi 1 million nanilipia, hata nachukua demu wangu nampea 1 million anasaidika nayo. Uliza chair lady wa Slay Queen Harriet hapa atakwambia.
Swali.